Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 19. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Karibu mwanajamii, tuendelee na yale mazungumzo ambayo tulikuwa tumeanza katika sehemu ya 18 kuhusu utu na matatizo ya utu. Kama nilivyokuahidi, katika kipande hichi ama sehemu hii tutaendelea kuelezana haya matatizo ya utu. Tulikuwa tumeangalia kifurushi cha kwanza ama cluster A, ambapo tulichanganua na kueleza aina tatu za matatizo ya utu. Kwa hivyo tunaendelea na kifurushi cha pili ama cluster B, ambapo hapa tutaangazia yale matatizo ya utu katika kifurushi hichi. Cha kwanza ama tatizo la kwanza ni tunaita antisocial personality disorder, na ambaye ako na matatizo katika kifurushi hichi cha pili huwa wako kawaida wako na tabia za kushangaza na zisizo za kawaida, ama kwa kizungu tunasema dramatic and erratic behavior. Katika hawa ambao wako na matatizo ya utu ya antisocial personality disorder, huwa kawaida hawana heshima watu namna hii, wala hawafuati sheria, na kawaida huwa wanaleta madhara kwa watu wengine ya kimwili ama ya kihisia. Wanapiga watu na wala huwa hawahisi wamefanya makosa, ama wanatukana watu, ama wanaleta maudhi makubwa kwa wenzao, na wala wao kwa hakika huwa hawahisi wamefanya jambo lolote la makosa. Halafu huwa wanakataa kuwajibika, yale matendo ambao wanayafanya huwa hayawatii dhiki kabisa, huwa hawadhuriki na yale matendo mabaya wanayoyaleta, na huwa hawajali kabisa athari ya yale mambo ambao wanayafanya. Wanapenda kuleta vurugu katika familia ama katika jamii. Kwa hivyo huu huwa ni haya huwa ni matatizo ya utu ambao wengi sisi huwa tunasema tu ule mtu hana nidhamu ama hana heshima, lakini huwa ni mtu huyu anahitaji usaidizi. Halafu nyingine mwanajamii katika furushi hili la ba ni borderline personality disorder, ambapo hizi hapa mtu ambaye kuna hizi shida ama matatizo ya utu haya huwa ana shida za udhibiti wa kihisia. Huwa kawaida huwa hawajithamini watu namna hii, na huwa kawaida wanashukisha sana thamani yao. Huwa sana watu ambao wako na shida ya utu matatizo ya utu haya huwa ni wepesi wao kubadilika badilika. Mara huwa mtu amenuna, mara amefurahi. Huwa muda unazungumza naye yuko sawa, muda ukizungumza naye ameshakubadilikia, ama tunaizita mood swings. Halafu wako na tabia za hatari, yaani mtu anajua kuwa akifanya kile kitu kitaleta madhara kwa afya yake ama kwa maisha yake, lakini anafanya tu, na huku anajua lakini ako na hiyo shida ya utu ya borderline. Kwa hivyo huwa hana udhibiti. Kwa hivyo mtu namna hii huwa ni wepesi kutumia mihadharati, kuvuta sigara, kujitia katika hatari, pengine apeleke gari kwa mbio na kwa kasi, ama huwa anapenda kama katika mahusiano anateta kwa wepesi. Halafu kawaida mtu ambao ako na matatizo ya utu ya aina hii huwa kwake kudhibiti uhusiano huwa ni vigumu sana. Kwa hivyo huyu ni mtu ambao anapenda sana kujitia katika hali za hatari. Halafu ya tatu katika kifurushi hichi cha ba tunaita histrionic personality disorder. Mtu namna hii aliona na matatizo ya utu ya aina hii huwa akona hisia nzito zisizo na utulivu.
Ama tunasema ako na taswira potofu ya nafsi yake, huwa hajiamini wala hajithamini. Na yeye kujiamini na kujithamini inategemea vile idhini ya watu wengine. Hawezi kujiamini yeye mwenyewe mpaka watu wampatie idhini. Sijui kama unanielewa mwanajamii. Huwa ako na hamu kubwa ya kutambuliwa na wengine, kwa hivyo anaonyesha tabia za ajabu ajabu ili apate sifa na usikivu kwa watu wengine. Lile jambo anafanya ili wale watu wengine wakiwa watafurahi, basi yeye ndo atajithamini. Ikiwa watu wengine lile jambo halikuwafurahisha wala hakupata idhini ya wale watu, basi huwa yeye ameathirika. Kwa mfano utaona mara nyingine katika tangamano zetu mtu mzima analia ovyo ovyo ili watu wamuonee huruma. Mara nyingine hata utajiuliza, huyu mama mzee ama huyu mtu mwanamume mzima ama huyu nyanya, mbona kila saa anapenda kulia? Huwa anataka watu wamuonee huruma. Kwa hivyo ili na yeye zile ile kwa sababu ako na huu udhaifu, ili na yeye aweze kupata ile kujithamini. Ama utaona mara nyingine katika matangamano mahali watu wote wamenyamaza, yeye anacheka kwa nguvu ili watu wamuone. Ama pengine katika hadhara, yeye anapita pita huku na huku ili watu wamtambue. Ama anajipamba kupita kiasi ili watu waseme ni mrembo. Kwa hivyo hii utamjua tu, hata zile za kawaida, hii utamjua kwamba huyu ako na tatizo. Kwa hivyo hili ni tatizo la utu. Halafu kuna ya mwisho katika hichi furushi hili la ba tunaita narcissistic personality disorder. Hapa mwanajamii huyu tatizo hili utaona huyu mtu ambaye ako na hii tatizo hili la utu, huwa kawaida muundo anajihisi yeye ni mbora sana na anapenda ukuu, anapenda sifa na pongezi na za kupindukia. Huwa hana huruma kwa wengine. Halafu huwa ana yeye ni mtu ambaye anajua kila kitu. Mambo yake huwa ndio bora, harusi yake ndio bora, watoto wake ndio bora, kisomo chake ndio bora. Hata kama ukiangalia yale mambo ambao anajisifia kupita kiasi huwa hayana thamani yoyote. Basi mtu namna hii huwa yeye anapitisha zile sifa. Yeye ndio adhimu, yeye ndio ambaye ajua kila kitu. Tuko nao hawa katika jamii, na huwa hili ni tatizo la utu. Mtu wa majisifu ya kupita kiasi, hata pale ambapo hapana haja yeye kujisifu atajisifu kupitia kiasi. Kwa hivyo hili ni furushi la pili. Alafu furushi la tatu ama cluster C tuko na aina tatu. Tuko na avoidant personality disorder. Hizi ni hisia za kudumu ambazo mtu ako nazo. Wana tahadhari kubwa watu ambao wako na shida hii huwa wako na tahadhari ya kuhukumiwa na watu. Ingawa wangependa kutangamana na watu, lakini wako na hofu kubwa sana ya kudharauliwa ama kukataliwa. Kwa hivyo katika pengine matangamano utamwona amenyamaza, lakini ana hamu sana na yeye pia aingilie katika yale mazungumzo, na yeye pia ajieleze katika yale mazungumzo, lakini ako na hofu akifungua mdomo wake basi pengine watu watamhukumu. Kwa hivyo anaamua ajiweke kando, asijitolelee kujieleza. Halafu katika furushi hili la C ama cluster C tuko na dependent personality disorder. Hawa huwa wana haja kubwa ya kutunzwa na mtu mwingine. Huwa kawaida wako watiifu kupindukia, wanahitaji uhakikisho wa kila saa, kila saa wanataka uhakikisho kwa mtu. Hawawezi kujiamulia jambo lolote.
Halafu huwa wanapenda sana kugandama mtu, na anafanya kila hali kumridhisha yule mtu ambaye anamgandama. Wana tabia ya kuwa hawezi kufanya ama kuamua jambo lolote, huwa wana hofu ya kutengana na mtu. Sasa kuwa ni swahiba yako ama ni jamaa yako ambaye amekugandama ile kupindukia, hawezi kununua kitu mpaka wewe umwamulie, hawezi kwenda mahali mpaka wewe umwamulie, hawezi kufanya uamuzi wa aina yoyote. Kwa hivyo huu huwa ni udhaifu wa katika ule utu wake. Halafu ya mwisho katika furushi hili tunaita obsessive compulsive personality disorder. Hili ni wale watu ambao wako na matatizo ya utu, wanahitaji kudhibiti hali, wana taratibu fulani za ukamilifu. Huwa hawataki kubadili zile taratibu zao. Kama kwa mfano mtu anarudia rudia jambo, ama anajaribu sana, ima atarudia rudia jambo ama atarudia rudia maneno ama atarudia rudia vitendo. Amelala, ana wasiwasi, nimezima taa sikuzima, atainuka azunguke nyumba nzima angalie kama nimezima taa sikuzima, arudi alale. Baada ya muda atajiuliza tena swali, nimezima taa sikuzima, arudi tena angalie tena, nimezima taa sikuzima, nimefunga mlango sikufunga. Na ikiwa hatainuka kufanya vile, basi hatapata usingizi. Ama anasafisha nyumba, akiingia mtoto anahisi amechafua, anarudia tena kusafisha nyumba, anarudia rudia, anarudia rudia maneno yake. Kwa hivyo ana hofu ya maradhi, pengine asiposafisha kila saa kuweza kuingia vidudu na kadhalika. Hawa watu tunaishi nao katika jamii na tunasema hili ni tatizo jengine la utu. Sasa mwanajamii, kwa ufupi, kwa sababu hii mada ni mada pana sana na ni mada ndefu sana, lakini nilikuwa nimeona ni muhimu kuelezana ili tupate kuelewa tabia za wenzetu na tabia zetu. Kwa hivyo haya matatizo ya utu inaathiri nani? Mara nyingi sana tunaweza kuanza kuona hizi dalili za matatizo ya utu katika ujana. Wengine zinaanza kidogo mapema wakiwa wadogo, tuseme kadri katika umri wa miaka 11, lakini mara nyingi sana hizi matatizo ya utu utaanza kuziona hizi dalili mtu akifika katika umri wa ujana, tuseme katika miaka 18, hapo ndio utaweza kuona zimejitokeza vizuri. Wakati wa utoto huwa ni shida, maanake bado tabia pale inajengwa. Kwa nini haya matatizo ya utu yanaletwa na mambo mingi, na nilikuwa nimeshatangulia kuyaeleza katika kile kipande cha 18, lakini kwa kurudia, kati ya matatizo ya utu mara nyingi huwa yanaletwa na maumbile. Nilikuwa nimeshaeleza kuwa mara nyingine haya huwa ni mambo ambayo tunarithi, mengine huwa ni maradhi ya ukoo. Halafu mara nyingine huwa ni kiwewe cha utotoni. Kuna watu wengine wanapitia madhila makubwa katika malezi yao, vile walivyolelewa katika utoto wao. Wengine wamepatikana na mitihani mikubwa mikubwa, wengine wameondokewa na wazazi wakiwa bado ni wachanga, wengine wamenajisiwa wakiwa wadogo, wengine wamelawitiwa wakiwa wadogo, wengine wamepigwa sana wakiwa wadogo, wengine wamelelewa nyumba hii yani katika utoto wao wamelelewa na watu wengi, walikuwa wakitoka nyumba hii wakilelewa hawajamaliza wanapelekwa kwengine, wengine wamepitikia wazazi wao wameachana wakiwa wadogo. Kwa hivyo hizi mara nyingi zinachangia katika matatizo ya utu. Alafu kuna ule unyanyasaji wa maneno. Mara nyingi sana haswa katika malezi tunapenda sana kutukana watoto kupindukia kiasi. Mara nyingine katika mashule, katika madrasa, katika majumba, tunanyanyasa watoto sana kwa maneno, tunawapa maneno makali ambayo yanaathiri utu wao. Halafu mara nyingine katika yategemea unatoka katika tamaduni gani, lakini pia kunao sababu za kitamaduni ambazo zinaathiri utu wetu.
Na mara nyingi sana inachangiwa na malezi. Malezi, ewe mwanajamii, vile unavolea mara nyingine unatia watoto hofu na wasiwasi na kuwaletea maradhi ya utu. Na hizi zote tutaweza kuzijumlisha katika yale mazingara, na malezi yanachangia pakubwa. Dalili za haya maradhi ya utu, kawaida huwa tabia za yule mtu hazieleweki, zinatatiza na kubabaisha. Wale watu wanaokaa na ule mtu huwa hawamwelewi. Halafu kawaida mtu ambaye ako na haya matatizo ya utu wako na shida za kukabili na kufuata mambo ya sawa na mambo ambayo kawaida sisi tunaona ni mambo ya sawa, wao huwa hawaelewi na wala hawayathamini. Halafu hawana tabia, hawana habari kuhusu tabia zao, kwamba tabia zao zinaleta dhiki na dhara kwa watu wengine. Huwa hawana habari, wao wanaishi, wanafanya ya kuyafanya yale mengi ambayo tulikuwa nimekuelezea tangu kipande cha 18, wanafanya kwa sababu hawaelewi kwamba yale wanayoyafanya yanatia dhiki wenzi wao. Kama ni mzazi, malezi yake mara nyingi huwa ni ya kikatili. Kunao wazazi wanaolea watoto kikatili, ama kuna wazazi ambao malezi yao ni ya kutenganisha, wanatenganisha watoto wao na familia, wanatenganisha watoto na pengine nyanya anatenganisha na babu, wanatenganisha pengine wameachana, ametenganisha mama, anatenganisha watoto na baba, anatenganisha na familia ya kule alikoachwa na kadhalika. Sasa ule mtoto huwa ana fikra nyingi katika akili yake. Halafu kupita hisia zenye ambazo zinapita kiasi. Halafu dalili nyingine kuwa mtu hawajibiki, habebi majukumu yake, halafu anadhulumu watu, halafu ana hisia za kupita kiasi. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya dalili za kuonyesha kwamba mtu ako na matatizo ya utu. Hasa pia haya matatizo ni vigumu kutibu kwa sababu mtu haoni ako na shida. Yule mtu ambaye ako na matatizo ya utu haoni ako na shida, na wale ambao wanatangamana nao hawaelewi kwamba huyu mtu ako na matatizo ya shida. Mtu ambaye anaweza kuelewa ako na matatizo ya shida ni mtaalamu. Mtaalamu ambao ako na uzoefu wa taaluma haswa ya ushauri nasaha, ama wale ambao wamesomea masomo ya kuelewa akili, ama tunasema psychiatrists, psychologists na counselors. Sana ndio wataweza kuzijua hizi dalili na wanaweza kupatia mlekeo. Wanapotafuta usaidizi, kawaida mara nyingi katika jamii mtu ako na matatizo ya utu, lakini pale unapotafuta usaidizi ni pale sasa ule mtu ameanza kuonyesha dalili za wasiwasi, ama pengine yule mtu anaanza kutumia madawa ya kulevya, ama kuna tabia za kutatanisha, ama pengine pametokea talaka, mtu anaoa akiwacha kila siku, ama mtu anaolewa akiwachwa kila siku, ama mtu anakataa kufanya kazi, ama mtu ako na uvivu wa kupindukia. Pale ndo mara nyingi utaona katika jamii watu sasa ndo wanaanza kujua hapa pana shida. Kawaida wataalam hufanya kazi na watu wa karibu yao, hata pale utakapompeleka katika kufanyiwa ushauri nasaha, mara nyingi kwa sababu yule mtu hajielewi, mara nyingi yule mhudumu huwa anapenda kufanya kazi na familia, ima mke na mume ama wafanyikazi ambao wako karibu naye. Mara nyingi hizi hali huwa hatuzielewi, kwa hivyo mara nyingi huwa hatuzishughulikii. Kwa hivyo kuna ushauri nasaha mwanajamii. Mara nyingine ukienda kwa mtaalamu kama psychiatrist, mara nyingine anaweza kutoa madawa. Mara nyingi huwa katika ushauri nasaha tunajenga kubadili tabia, ili ule mtu aweze kuelewa kwamba ako na matatizo na unamsaidia kubadili tabia zake, na huwa si kitu cha rahisi, lakini ni kitu ambacho kinawezekana.
Kama hatutasaidia watu ambao wako na matatizo ya utu, mara nyingine tunapata shida na wao wanapata shida na wale watu ambao wanatangamana na wao wanapata shida. Watu ambao hawapati usaidizi huwa kawaida wengine, kwa kukupa mifano miwili mitatu, ni rahisi wao kuingilia mihadharati. Tunasikia watu wengi katika jamii wanatumia migokaa na marungi na kuvuta bangi na sigara. Pengine ule mtu ameanza kuonesha zile dalili za matatizo ya utu na watu hawaelewi, kwa hivyo ameingia katika dhiki na sasa ameona njia rahisi vile watu hawamfahamu ni kuingia katika kutumia haya mihadharati. Mara nyingine huwa inaleta tabia ya kupigana ama kuingia katika ukora. Hizi crimes tunasikia watoto siku hizi wanashika mapanga. Huwa ni watu hawaelewi kwamba wako na matatizo na wanataka usaidizi. Ama kuna wanao ambao hawana hamu ya kufanya kazi kabisa. Utaona mtu amekaa kwenye kibaraza tangu Januari hadi Disemba. Na pengine ako na majukumu lakini anahisi hana nguvu za kufanya kazi. Ako na matatizo, watu hawaelewi ako na matatizo, hajui atapata usaidizi kivipi, kwa hivyo anaendelea tu kuishi hivyo. Pia tumesikia katika jamii talaka zimekithiri, hakuna amani katika majumba. Pengine umeolewa na mtu ambao kuna matatizo ya utu ama umeoa mtu ambaye kuna matatizo ya utu na hamuelewi kwamba huyu mtu ako na matatizo ya utu, kwa hivyo hakuna amani katika nyumba, watu wanateta haraka na talaka nyingi zinapita kwa sababu watu hawajui kwamba kuna tatizo na nataka utaalamu, mtu ambaye ameelewa hii nyanja aweze kumsaidia na yeye apate kuishi maisha ya kawaida. Halafu kitu cha kusikitisha ni kuwa matatizo ya utu yasipotatuliwa mara nyingine katika zile yale matatizo mingi nimeeleza, kuna mengine matatizo yasipotatuliwa basi mtu huwa hajielewi tena na anaweza pia kujitoa uhai. Pia tumeanza kusikia watu wengi ambao tunawajua, watu wa heshima, wameamua kujitoa uhai. Kwa hivyo mwanajamii, nataraji kuwa katika haya maelezo ya matatizo ya utu na wewe umeweza kujifunza machache ili upate kusaidia mwenzako ama kujisaidia wewe mwenyewe. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Asante.